Sana. Kama mnavyofahamu, tumekamilisha vizuri msimu wa Super Mzuka Cup 2018 kwa ushindi wa milioni 300 ambao ulienda Mbagala kwa ndugu yetu Amir Abeid Hamis, na tumekamilisha shamra shamra za kumkabidhi kombe pamoja na fedha zake, na tuna imani ataweza kuzifanyia vitu vizuri vya kimaendeleo, kwa sababu ushindi wa TATUMZUKA ni ushindi unaohamasisha mabadiliko na maendeleo chanya kwa nchi yetu na maendeleo chanya kwa mhusika ambaye anashinda. Kwa hiyo baada ya kukamilika hiyo, basi tunao furaha kubwa tena ya kutoa shukrani za dhati na kuwataarifu kwamba TATUMZUKA hatimaye inatimiza mwaka mmoja tangu ianze shughuli zake mwezi Agosti mwaka 2017. Na kwa kawaida unapoadhimisha mwaka mmoja wa shughuli zako una mambo kadhaa ya kufanya. Kwanza ni kujitathmini kuhusu malengo yako na nia yako, na sisi ahadi yetu ilikuwa dhahiri kabisa kwamba tunataka Tanzania ishinde kwa mshindi mmoja mmoja, lakini kwa kuangalia mkusanyiko wa washindi wa ujumla ambao wamecheza toka tuanze na mpaka sasa hivi wanaendelea kucheza. Kwa hiyo katika kutathmini hiyo, vile vile ni muhimu sana kutambua uwepo wa wachezaji hao na ushiriki wao kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo cha kwanza, baada ya kutathmini hilo, tukajiridhisha kabisa kwa unyenyekevu na kushukuru wale wachezaji wote ambao wamecheza na TATUMZUKA toka tunaanza mpaka sasa hivi ambapo mwezi Agosti tutakuwa tunaadhimisha mwaka mmoja toka tuanze TATUMZUKA na kufanya Watanzania washinde. Kwa katika kuwashukuru kwa kuweza kuwa nasi na kuweza kucheza TATUMZUKA na kuwa wanafamilia, ni pamoja na kuwapa fursa ya nyongeza ya kuweza kuwa pamoja nasi. Kiutamaduni tunajua kabisa kwamba siku ya kuzaliwa au sherehe za shamra shamra za kuzaliwa huwa zinamhusu yule anaozaliwa au yule anaadhimisha siku yake ya kumbukizi kupata zawadi mbalimbali. Wengine watamwagia ndoo za maji, wengine wataleta zawadi mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi approach yetu ni tofauti kidogo. Sisi tunasema kwamba pamoja na kwamba tunaadhimisha mwaka mmoja wa kuzaliwa, lakini tumezaliwa mahsusi kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya wachezaji wetu mbalimbali wa TATUMZUKA. Hivyo tunageuza mfumo wa namna ambavyo itakavyokuwa. Badala ya sisi kupokea zawadi mbalimbali na shukrani hizo zitaenda kwa wana TATUMZUKA wote. Imani yetu ni kwamba hii birthday au haya maadhimisho ya mwaka mmoja sio yetu sisi, ni maadhimisho ya Watanzania na kuwashukuru Watanzania. Hivyo badala ya kuwa na siku maalum ambayo itaadhimishwa, sisi tunasema kwamba tunaenda mwezi mzima, na katika mwezi mzima huo wa maadhimisho ya birthday ya TATUMZUKA itahusishwa na zawadi mbalimbali kwenda kwa washindi mbalimbali, na tumetenga fedha kwa kiasi cha shilingi milioni 600 na zaidi ambazo zitaweza kushindaniwa, na kama zawadi zitatoka kwa wasikilizaji wetu au kwa watazamaji wetu na wale wote ambao wanacheza TATUMZUKA.
Mimi na ndugu yangu Bwana Joh Makini, watu wanajua kwamba sisi tunawapa Tanzania fursa ya burudani. Lakini mimi kama Niki pia ni mdau wa maendeleo, ni mtu ambaye wa kutoa zaidi kwenye jamii. Na kama unafuatilia birthday zangu huwaga ni za kutoa zaidi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri mwaka huu nimekutana na wadau wa kutoa wenyewe, TATUMZUKA. Na mimi sijaungana nao tu kwa sababu ya kibiashara, ni kwa sababu namba zao zinajieleza kama nilivyosema hapo, bilioni 30 zimetoka kwa Watanzania, lakini kuna milioni 200 mpaka 300 kwenye miradi ya kijamii na washindi kila siku. Kwa hiyo nafikiri ule utamaduni wangu mimi wa kutoa umefika nyumbani. Na hii ni special kwa mwezi wa 8. Sasa huu ni mwezi wa kutoa, kama anavyosema KP, birthday kila siku, washindi kila siku. Kwa hiyo hii ni fursa. Mimi naungana Bwana Faridi hapa na TATUMZUKA kuisogeza hii fursa kwa watu wa Tanzania wote, nchi nzima. Na kama wewe ni mfuatiliaji kwenye TV, magazeti, unaweza kuona kwamba watu ambao walikuwa wametumia shilingi 500 wanaamka wanapata milioni 300, wanapata milioni 50, wanapata milioni 10. Na tumeona watu wa chini kabisa wanashinda TATUMZUKA na wanabadili maisha yao, jamii inayowazunguka. Na mimi kama mwana maendeleo pia, kama mdau wa kutoa burudani, kazi yangu ni kuchochea na kuungana vile ambavyo vinachochea Watanzania kupiga hatua. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii ni birthday yangu, itakuwa ndo birthday kubwa katika historia ya birthday zangu, kwa sababu tunaenda kutoa ushindi kwa Watanzania kwa siku 30. Kila siku kutakuwa kuna mshindi kuanzia milioni 6 mpaka milioni 10, na Mwisho wa wiki kutakuwa kuna zile milioni zinazojikusanya. Kwa hiyo sina kumbukumbu ya kuwa na mwezi wa birthday au birthday ambayo nimerudisha kwa jamii yangu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka nitoe tu wito kwa Watanzania kwamba hii ni fursa. Kwa shilingi 500 unaweza kupata milioni 6, ukapata milioni 10, na zawadi ni nono, milioni 600 zinatoka ndani ya mwezi mzima. Ni big birthday. Kwa hiyo mimi nasema bana, TATUMZUKA, ushindi kila siku, happy birthday.
Ni furaha yangu kuwafikia asubuhi hii kwa kupitia TATUMZUKA. Kihistoria nafikiri mimi ndo msanii mwenye birthday ambao ni maarufu nchi hii, Agosti 13. Niko duniani tangu Agosti 13.
Kibishubishi
Navuja jasho kimpango wangu. Nimejifunza maisha ni shida na raha, kuna starehe.
na kara.
Umeelewa? Nilifanya hicho kibao kimzaha kabisa. Sikufanya kwa ajili ya kupromote birthday. Nilifanya kimzaha kabisa, lakini kikaja kikawa ni kibao kikubwa ambacho kinaishi miaka yote. Pengine Agosti 13 mwaka huu utakisikia asubuhi tu. Ukiwa unaamka itakukumbusha kwamba leo ni Agosti 13. Kupata hii nafasi ya kushirikiana na TATUMZUKA katika kusherehekea hii birthday kwa njia ya kutoa, wamenirudisha nyuma katika miaka yote ambayo mimi nilikuwa nikisherehekea birthday zangu. Huwa nawaambia watu kwamba hauhitaji kuniletea zawadi mimi, mimi nina zawadi ya kukupa wewe. Kwa na marafiki wengi ambao huwa wanapenda kuninunulia vitu kama kofia, viatu, sijui laptop na nini, huwa nawaambia bana, naomba zawadi ambayo mpanga kunipa mimi wapelekee watoto wa mtaani au wenye kuhitaji, mimi itanifikia. Mimi nitawapa zawadi ya sanaa yangu. Safari hii mtoaji mimi nimepata bahati ya kukutana na watoaji wengine ambao wamekuwa wakiwaneemesha watu kila wiki, kila mwezi, na sasa wanatimiza mwaka mzima. Ombi langu kwa watu ambao watazama majumbani hivi sasa ni kuwakumbusha tu kwamba kama TATUMZUKA inawapa watu kila wiki, kila mwezi, na sasa nafikisha mwaka, ni wazi palipofia ndege huwa hapakosi manyoya. Kwa hiyo naomba kuwakumbusha kwamba ushindi mwaka mzima ni ushindi mwaka mzima kweli, na TATUMZUKA ndio kitu ambacho cha kujumuika nacho kwa hivi sasa. Yangu ni machache kwa sababu mengi ashayasema ndugu yangu Niki. Asanteni sana.